Wapambani. Kwa hiyo ndio atapitisha hilo wachezaji watoke.
Hapo hapo unaposema kwamba wachezaji wanadai posho zao. Kwa unaungana na kauli ya mwenyekiti wenu alikuwa analalamika siku kadhaa kwamba bosi hatoi hela.
Swala la bosi atoe hela mimi sijui, kwa sababu kila huduma wachezaji wanapata. Wachezaji wetu hawajawahi kulala njaa, hatujawahi kudaiwa hoteli, hatujawahi kudaiwa nini. Posho hiyo ni kitu cha kawaida, hata vilabu Ulaya wachezaji kuna tema anadai posho. Na kweli posho zao walivyosema, posho zao zote zimeingizwa kabla hata ya mechi. Lakini wao wameshindwa kutumikia timu yetu. Huo ndio ukweli. Wachezaji wote karibia asilimia wachezaji walisema hawezi kwenda kucheza ile mechi mpaka posho zao zilipwe. Wameingiziwa hela kabla hata mechi haijachezwa.
Wachezaji wengi
Asilimia kubwa walisema anadai posho, sababu posho anazodai wao ni za bonus za mechi, lakini bonus isikufanyishe wewe usifungwe. Haya, ushalipwa hela yako na sisi tumefungwa. Faida anayo nani?
faida anao yeye aliolipo hela sha.
Kalipwa hela, alafu sisi tumepata nini?
Mimi nimepata
Wasitetee wachezaji wapumbavu.
wachezaji
Mimi sema wachezaji wetu ni wapuuzi. Mimi nikwambia ukweli. Atakayechukia alichukie tu. Wachezaji ndio wametufelisha jana.
na sio wengine.
Na wachezaji wale wale tumeona mechi yetu dhidi ya Berkane wamecheza vizuri, kwa nini jana wamecheza vibaya? Kwa hiyo wao sisi wametumaliza. Tuache unafiki.
Au Shabani kwa kuwa amekutana na quality kubwa ya Young Africans ndio maana amepotea mazima.
Quality ya Berkane na Yanga Africa tofauti. Mbona Berkane watu wameonyesha uwezo? Mbona mechi ya wale Stellenbosch ya South Africa watu wameonyesha uwezo? Mbona kuna mechi nyingine wameonyesha uwezo? Mechi ile ya jana uwezo kwa nini ulipotea? Wachezaji wametufelisha. Viongozi watalaumiwa kwa nafasi yao. Ila niwaambie viongozi wangu, ligi imeisha. Sasa hivi ndio wakati wa kunyoshana vidole na kusemana ili tuweze kuweka na usawa.
Viongozi
Tunawaomba viongozi waitishe mkutano wa dharura wa wanachama.
waitishe.
Waitishe mkutano wa dharura wa wanachama. Kama kuna mtu ndani yetu kirusi analeta umagumashi kwenye timu yetu, basi awekwe hadharani ili tuende katika msimu wa 25 26 tukiwa tuko safi. Maana kuna maneno mengi yanasemwa, wengine inaonekana mechi hii walisusa, hawakushiriki, wengine sikafanya hivi, bala tuite katika mkutano wa wanachama. Lakini upande wa timu wachezaji wamefeli. Upande wetu viongozi, kusemana semana kwa maneno haisaidii. Leo hata ukimtukana kiongozi wako haitokusaidia. Kama hatoki hatotoka. Mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kufanya kitu chochote. Tunaomba viongozi wetu waitishe mkutano mkuu, twende tukasemane, mwenye makosa ajue makosa yake, mwenye kurekebisha turekebishe, twende katika ligi ya 25 26 tukiwa tuko safi. Lakini kama akinyamaza kimya katika hili, tunaenda kufeli tena.
Shabani, umeongea point ya viongozi. Kinachoendelea sasa hivi ni kama kuna mpasuko hivi kwa viongozi wa Simba Sport Club. Pengine hii ndio inawatafuna sasa mwishoni mwa msimu huu.
Hatuwezi kusema hili hapa, ila nimesema kile kilichokuwa kwenye katiba yetu. Matatizo yote ya klabu ya Simba yanaamuliwa kwenye mkutano mkuu. Waitishe mkutano kama kuna mpasuko, kama kuna mpasuo, kama kuna kreki, kama kuna sehemu kuna shimo, tutaenda kujua katika mkutano mkuu. Lakini kuzungumza hapa hakitojulikana chochote. Tunachohitaji waite mkutano mkuu wa dharura. Tuna miezi miwili ligi kabla haijaanza tena. Kabla haijaisha, haijaanza ligi, tuite mkutano wa dharura. Lakini wachezaji wengi wa klabu ya Simba mizigo wametufelisha, watajua wao kama watawalea ili watufelishe tena sawa.
Waachwe.
Lakini kwa kusema kweli wachezaji mechi ya jana wametufelisha.
Shabani, kesho kuna supu tunaenda.
Supu ya nini?
Ya ngamia wamebadilisha.
Hivyo vitu mimi.
Utumii ngamia shewa.
Na yani nakula chochote ninachokihitaji kwa sababu na hela yangu mfukoni. Ila sio kama mtu aninunulie au anilipie. Hapana, nitatumia gharama yangu, nitakachohitaji nitakula. Nikitaka kula ugali wa dona na maharage nitakula, nikitaka kula supu nitaenda hotelini nitakula, au naenda kumwambia hata wife anitengenezee nitakula, lakini sio kama mtu anipe supu ya bure. Situmiaji hivyo vitu vya bure bure.
Utumiaji supu kama hizo.
Vya bure bure situmiaji.
Na leo afisa habari wao kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kuwa wenyewe wanatoa funzo kwa vilabu hivi vyote, na miongoni mwa klabu ambao wanawapenda kidogo hata ipate pata kidogo ni nyie. Kuna la kujifunza, kuna kitu mmejifunza kwao.
Hawana cha kujifunza sisi. Yaani sisi tujifunze kwao. Hawana kitu ambacho sisi watatufunza. Hawana.
Hawana.
Hawana. Yaani kutufunga sisi sio ndio tujifunze kwako. Sisi tunajifunza kwa watu wanaojua mpira, sio hapa.
Kwani wenyewe hawajui Shabani?
Hapa si unaona magumashi yao, si unaona wanawapa watu hela, watu wacheza chini ya kiwango.
Wana
Kule nje mtu apewe hela cheza kwa uwezo aloshinda nani? Kule nje kule Ukimwangalia mtu yeye anacheza mpira tu ili mradi timu yake ifanye vizuri. Simba afanye vizuri kule nje.
Anafanya vizuri.
Lakini hapa ndani watu wanafanya mipango, ndio tunaposema kuna wachezaji wametuangusha jana. Wao wenyewe wanajua mchezaji gani, mchezaji gani wanakomboa wanamtumia. Kwa hiyo hatuna cha kujifunza kwao. Kujifunza kuhusu hela umpe mtu ili mradi zile kiwango, hatuwezi kujifunza huo upumbavu. Sisi tunajifunza vitu vilivyokuwa sahihi. Kwa hiyo sisi tunachosema sisi ni bora zaidi yao, na hakuna cha kujifunza kupitia kwao. Hakuna.
Hakuna hata kimoja.
Hakuna hata kimoja, hakuna. Hakuna hata kimoja.
Kumbe Shabani, kumbe kuna maduka na unanificha.
Yapo maduka na ndio maana jana wamecheza vile.
Yameanza kuwa kuwatafuta.
Ndio maana wamecheza vile. Kwa sababu kama ingekuwa mpira unachezwa kweli watu wanacheza kihalali, wasingecheza vile walivyocheza wachezaji wetu jana.
Wamecheza chini ya kiwango
Wachezaji wamecheza chini ya kiwango, hamna mtu asiona, kila mtu ameona na tumeona wachezaji hawa wao walikuwa wanataka pointi moja tu. Sare. Sisi tunataka pointi 3. Walivyocheza wao na sie sawa.
mbali mbali.
Wachezaji wetu wamecheza chini ya kiwango kwa sababu wako kwenye maelekezo. Tuzungumze ukweli mashabiki, tuache unafiki.
Kuna maelekezo.
Mashabiki wengi wa Simba waoga kuambia wachezaji wao, labda wanaona wakikutana nao watapiga nao picha, sio watapiga nao story. Mimi sina story zaidi ya mchezaji dakika 90. Dakika 90 rafiki yangu, zaidi ya dakika 90 sina urafiki na wewe. Fanya kazi yetu tu tulokutuma Simba. Tuache unafiki watu wa Simba, wachezaji wametuangusha.
Na paredi la ubingwa umelisikia? Wana vituo hivyo, wana vituo vitatu. Wana Ilala, wana Karume, Msimbazi, wanasimamaga dakika 5. Sasa hivi wanasimama masaa 3.
Alinihusu mimi. Uliza vitu vinavyonihusu.
Basi ndio
Kinachonihusu ni wachezaji wangu wamecheza chini ya kiwango. La pili, nawaambia viongozi wangu waitishe mkutano wa dharura. Hoja za msingi ndo hizo. Swala la paredi, swala la supu, swala nini, mimi alinihusu. Uliza hayo maswali.
masuala haya kuhusu Shabani.
Alinihusu kwa sababu ya nje ya utaratibu wangu.
Kwa hiyo mkutano wa dharura mnataka mbadilishe uongozi ama
Sio kubadilisha uongozi. Ligi imeisha, lazima tutengeneze msimu ujao ukiwa bora. Kwa hiyo lazima tuambizane, sio kuambizana katika kamera, sio kuambizana kwa matusi, sio kuambizana kwa kashfa, sio kuambizana kwa kejeli. Lakini tunachosema mkutano wa dharura ndio utakao kwenda kuamua kitu gani tukifanye.
huoni wanachama wengi wanalalamikia sana Mangungu, huoni kama unawapa chance ya kwenda kutoa katika
Sio wanachama, mashabiki wale.
Wale ni mashabiki.
Mashabiki wale, sio wanachama.
Kuna tofauti kati
Asilimia kubwa waliongea jana mashabiki. Hata kwenye mikutano hawaji. Na ndio maana mimi nakwambia tuna sehemu zetu za kusema. So umeniona mimi jana nimefanya interview na nyinyi. Ni si nimerudi kwenye tawi langu. Leo mkuja kunihoji wapi? Hizi ndio sehemu za kuja kuzungumza. Hoja yangu siwezi kulaumu moja kwa moja viongozi. Tuitishe mkutano, twende tukaambizane katika mikutano. Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini leo hata ukimtukana kiongozi, kiongozi hataki kutoka, utamfanya nini? Na hamna sheria ya kumpindua kiongozi. Niwape taarifa. Kiongozi labda afe, aumwe au ajiuzuru mwenyewe, lakini kupinduana hakuna. Utaongea kashfa, utamkashfu kiongozi ambaye yuko madarakani, utaongea kashfa, utaenda utajikashfu wewe na timu yako bila hoja za msingi. Kama wewe uko kamili kabisa, tukutane katika mkutano tukajenge hoja.
tukutane katika mkutano
Tukatengeneze hoja za msingi za kujenga Simba.
na hapo hapo kuna baadhi ya wanachama ambao walikuwa mashabiki watu tuseme walikuwa wakimfananisha Pacome na Mpanzu. Kwa jana ulivyoona mechi umeionaje?
Mpanzu mchezaji bora.
Pacome
Mpanzu ni mchezaji bora. Na Pacome naye anacheza, lakini uwezo wa Mpanzu uko juu sana.
jana mbona kama wanasema Mpanzu alipotea?
Mechi ya jana, lakini mechi nyingi kacheza na katupa mafanikio. Kwa sababu katika mafanikio yetu ya mashindano ya kimataifa Elie Mpanzu kachangia, Pacome kachangia nini kwao? Na wameishia katika makundi.
Na amesaidia mmefungwa nyinyi.
Tumefungwa, sio ndio tumefungwa, sisi hatujafungwa na wao. Sisi tumefungwa mpaka na, kwani sio kufungwa ndio kwenda leo? Au sisi timu ngapi zimetufunga?
Kuna watu wamelalamikia pia uongozi kuchelewa kutoa hii taarifa
ya mchezo.
ya mchezo.
Hayo ndio yanatakiwa kuhojiwa katika mkutano mkuu wa klabu ya Simba.
Ama
Na ndio maana tunasema hivi, mimi mwanachama na kadi yangu iko hai na mimi ni kiongozi, tunajua sehemu ya kwenda kusemana. Swala la kwamba utaratibu gani wa kufanya hivi kufanya hivi tutaulizana katika vikao. Lakini ukisema wewe mshabiki ulikuwa huna taarifa, tulipewa taarifa tumefungwa mechi 4 na hawa watu.
na taarifa mnayo
Na taarifa tunayo na kila mtu kafanya alichokijua. Tumefungwa mechi 4. Uongo.
mfululizo.
Sasa kwa nini ya jana ulalamike?
Mko mnastahili kufungwa tu jana.
Tunachohitaji uitishwe mkutano wa dharura wa wanachama, tukajadiliane tukiwa katika vikao vyetu, tujue muktasari wetu wa klabu yetu ya ligi ya 25 26 tunaenda kucheza vipi na nani kakosea, na tuwaambie viongozi kama kuna mtu kakwamisha watuletee hoja za msingi na ajenda katika mkutano mkuu. Sisi ndio wenye klabu yetu, tutaamua katika huo mkutano mkuu.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Shabani Mbela Pesa. Asalamu alaykum.
Kwa hiyo msamu na leo unaoji kwa mbwembwe.
Kwema?
Fly eh?
Ndio nini Shabani?
Wenyewe waandishi wa Yanga Yanga nyinyi unafurahi, unaona raha kichezi uongo.
Hamna la gani? Si ligi imeisha vizuri?
Una mbwembwe unacheka tu. Unafurahi kufungwa sisi au?
Ah, ligi imeisha vizuri Shabani.
Ah, acha mambo yako. Niambie.
Mimi si fly wala nini. Mara baada ya ushindi wa Young Africans na kutawadhwa kuwa mabingwa mtawalia mara nne mfululizo wakiwa wanafikisha mara 31. Safari hii wamechukua kibabe. Kesho kuna supu ya ngamia mmealikwa pale Jangwani.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole mashabiki wenzangu pamoja na wapenda Simba Sports Club. Lakini kwa upande wangu nafsi yangu imeumia, tumepoteza mchezo na malengo tuliojiwekea 24 25 yote yamefeli. Kwa hiyo kwa upande fulani tuna masikitiko makubwa, lakini mimi nadhani Simba ni taasisi ambayo ina viongozi. Pale tulipoteleza nadhani kila mtu kaona, na wao viongozi nadhani kuna jicho lao na wenyewe wameona. Kwa hiyo kwa mechi ya jana tumekubali tumepoteza kinyonge sana. Tumecheza mpira mbovu na tumekosa ubingwa, sababu mategemeo yetu tulitegemea baada ya kupoteza kombe la shirikisho pamoja na federation, labda nafsi yetu kidogo tunaweza tukachukua kombe la ligi la NBC, lakini na lenyewe tumepoteza. Lakini tumepoteza tukiwa tunacheza mechi dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo kwa upande fulani hatuko sawa sawa.
Inauma Shabani kupoteza mbele ya mtani wako na anatoa ubingwa unamuona.
Yani nafsi zetu zimeumia. Lazima tuzungumze ukweli, nafsi zetu zimeumia na hamna mwana Simba alofurahikiwa na hilo. Watu tumeumia sana, lakini mimi binafsi yangu simzungumzii mtu mwingine. Binafsi yangu mimi na walaumu wachezaji wetu. Wametufelisha. Mimi nizungumze tu ukweli, wametufelisha.
Wachezaji na sio uongozi kama washabiki wanavyoamini. Uongozi umechangia hichi ambacho mlichokipata.
Na ndio maana nimesema mtazamo wangu wachezaji wetu wametufelisha, kwa sababu kiongozi ana nafasi yake katika kuisaidia klabu, mwanachama ana nafasi yake katika kusaidia klabu, na mwalimu ana nafasi yake kusaidia klabu. Timu yetu haikutoka mtaani, imetoka kambini. Timu yetu imepata kila kitu walichohitaji. Tulisikia wanadai bonus. Bonus yao walipewa yote, wakawekewa na hela. Hayo ni majukumu ya uongozi. Baada ya pale timu imeondoka kwenda uwanjani. Haikuondoka kwa daladala, haikuondoka kwa bodaboda, watu wakaondoka kwa miguu. Wametimiziwa kila walichokihitaji. Baada ya pale viongozi na mashabiki wote na wanachama tunakaa jukwani, tunawaangalia wanajeshi wetu wanapambana vipi tuweze kupata matokeo. Mwisho wa siku dakika 90 zimeisha, wachezaji wetu tumeona wamecheza ovyo. Tuzungumze ukweli, wachezaji wa Simba wamecheza ovyo.
Wamevurunda.
Kwa atakayekasirika akasirike, na hiko ndio kinachotukosi Simba. Tunatetea vitu vya ajabu, tunaenda kudondoshea watu wengine mizigo wakati tunajua kabisa walokosea ni nani. Wachezaji wetu toka mechi ya fainali na Berkane wamepotea mazima.
Wamepotea kabisa.
Tumecheza mechi ya Singida, kila mtu kaona, tia maji tia maji, tumepata ushindi. Tumemaliza hapo, tumecheza kucheza na Singida tena Black Star kwa kule Babati, tumefungwa goli 3. Wachezaji wetu hatuwaoni wakituonesha kuna kitu gani wanataka. Kuna baadhi ya wachezaji tena hata wanne hawafiki ndio wanaonekana wanapambana, wengine wote ovyo. Tumemaliza hapo, tumecheza na Kagera Sugar ambayo timu imeshuka daraja, tumeshikilia roho pale.
Goli moja.
Sawa. Goli moja na tumeshikilia roho. Tulisema tunataka pointi 3, kwa hiyo tumepata. Lakini kila mwana Simba katoka pale hana amani. Tumeenda jana kucheza dhidi ya Nyuma Mwiko dabi. Wachezaji wetu vile vile hamna wanachokifanya. Leo John Charles Ahoua ni kijana mdogo. Anaonekana spidi yake tofauti na alivyokuwa Pacome, ambaye Pacome umri wake mkubwa.
Anaonekana spidi yake
Ni kubwa kuliko hata Ahoua, ambaye Ahoua huyu na ndo tunamtegemea na ndo mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa timu yetu. Jana anacheza kama vile kwa mazoezi. Sawa. Wachezaji wetu wengi wanaonekana wako unga.
au quality ndogo.
Sio hawakutaka tushinde. Mimi niseme katika mzigo huu na watupia wachezaji wetu.
Wachezaji hawakutaka.
Mimi kwa upande wangu katika mechi ya jana wachezaji wetu wote tunawapa. Mimi lazima niseme ukweli.
Kuna matatizo, kila mtu ana nafasi yake, lakini kwa mechi ya dakika 90 ambayo wachezaji ndio wanakuwa uwanjani, mashabiki na viongozi wanakaa jukwani, wachezaji wamefeli. Wamecheza nini sasa?
Wamefeli jana.
Wamecheza nini? Mimi nashangaa mtu anatoka, hata kama sitaki kuingilia uhuru wa mtu, unaenda kumlaumu kiongozi. Kiongozi kacheza namba ngapi?
Ila washabiki wa Simba Sport Club wengi wanalia ni kwa nini Simba hakutoa taarifa mapema kama anashiriki mchezo, mpaka imebakia takriban masaa 6 hivi ndio anaonyesha kubali mchezo.
Huo uoga wa mashabiki na hayo ndio mawazo mgando ya hao mashabiki. Na atakayechukia achukie, hayo mawazo mgando.
Mashabiki wa Simba.
Sisi tumecheza na nyuma mwiko. Hii mechi ngapi tunafungwa jana?
Mechi ya 5
Mechi nne zote mashabiki hatukutangaziwa.
imetangaziwa.
Hatukwenda uwanjani. Hatukufanya tulichokitaka. Tumeshinda, tumefungwa. Kwa nini jana? Sababu hiyo hiyo. Mechi iliyopita tumefungwa goli 1-0, tena tumejifunga ya Kevin Kijili. Wachezaji wamepambana, kila mshabiki akatoka pale kalizika. Uongo? Jana mchezaji gani pale tumemwona anapambania nembo yetu? Kama walikuwa na jambo lao wangepambania, hata wangefungwa goli 3 tungeona amepambana, tungejua amepambana.
Au Shabani yale maduka yamerudi.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kama maduka amerudi, ila nilichokiona dakika 90 wachezaji ndo wameua ile mechi jana.
Wamewaua jana.
Wameua ile mechi wachezaji, tuzungumze ukweli. Viongozi wana nafasi yao, sawa, ya kuwalaumu. Dakika 90 timu imeandaliwa kwa kila jambo. Walisema wanadai bonus.
Wamepewa bonus zao.
Walisusa. Nasikia mpaka kwenye mazoezi wengine walisusa. Wengine nasikia mpaka walichukua mabegi wanataka kuondoka. Viongozi wamepambana, walipopambana wamekopa, wameiba, wamejua wao. Wamewapa bonus yao. Haya, wamepewa pesa walizokuwa wanataka. Na sisi watupe pointi 3 tulizokuwa tunataka.
Wenyewe pesa wamepewa lakini point hawajatoa.
Wameshindwa kutetea pointi 3 na pesa wamepewa. Sasa alotuangusha nani? Walituangusha kiongozi au wachezaji? Kwa mechi ya jana wachezaji wamefeli.
Asilimia kubwa.
500% wachezaji wamefeli.
Musa Kamara
Wamepewa pesa waliokuwa wanadai. Wamemaliza kupewa pesa. Sawa, Washapewa hela yao. Dakika 90 ingebidi waende wakacheze ili sisi tupate matokeo. Wamefeli. Unamlaumu kiongozi kafanya nini?
Viongozi hawahusiki hapo Shabani.
Wanahusika na nini? Niambie kiongozi gani jana akavaa jezi kacheza?
Hamna kiongozi aliyovaa.
Viongozi hawakukamilisha wachezaji wanachotaka wachezaji.
Kila kitu.
Hawakuwa kambini. Wachezaji wametokea nyumbani wale.
Walikuwa kambi
Wachezaji wamezingua. Mimi niseme tu, na Simba ndio kinachotukosti.
wachezaji.
Tunawalea wachezaji, tunawabembeleza na kuwatetea, tunaenda kuwahukumu watu ambao hawachezi. Wachezaji watu watu mashabiki wa Simba, si hata tukifanya nini jana tuambie lolote, si hata tukifungwa tukifanya ovyo, wataalamu viongozi. Ndio kilichotokea jana. Wachezaji wamezingua na laumua viongozi. Mimi sikatai viongozi wana nafasi zao za kuwalaumu. Kwa hiyo dakika 90 za jana walaumiwa wachezaji wetu wamefeli kutetea klabu ya Simba.
Musa Kamara Pinpin, watu umekuwa amezua gumzo mtandaoni japokuwa anaongoza kwa clean sheet, ila anasema kiwango chake ni kidogo sana. Musa Kamara Pinpin hatoshi kutumikia Simba Sport Club.
Hilo la hatoshi, mimi sio mwalimu. Na mimi kwangu kwa msimu huu wa 24 25 golikipa bora Pinpin Kamara.
Mtazamo wako, golikipa bora
Golikipa bora Pinpin Kamara. Yaani hiyo haina doubt.
kwa clean sheet au
Na golikipa sio clean sheet, na ndio mchezaji ambaye kafanya mpaka Simba tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo mechi moja haiwezi kumhukumu kwamba yeye asiwe bora. Hilo mimi hilo mimi sikubaliana nao. Lakini ukweli jana wachezaji wetu wa klabu ya Simba ndio wametufanya jana tufungwe.
nani aliyoangusha zaidi ya mchezaji? Aliyokuangusha zaidi?
Wachezaji wamefeli.
Aliyokuangusha zaidi Shabani?
Katika asilimia 100, katika asilimia 100, asilimia karibia 70 au 80 wachezaji wamefeli.
Wote jana wamefeli.
Wamefeli. Yaani waliofanya vizuri saa nyingine 4 5.
Na kile
Wengine wote wamefeli.
kilio ambacho mlichukua mnakilia lazima mkabe Mpanzu. Jana amemkaba bana Mpanzu.
Mpanzu kacheza vizuri sana. Sema wabongo hamwezi kumuona mtu kacheza vizuri mpaka afunge. Lakini ukweli ndio huo. Nimeona yule mtoto mwenda anatamba, oh aliniambia hawezi kukimbia, lakini Mpanzu alikuwa anakifanya anachokitaka, lakini ushirikiano alikuwa hana. Makosa mengi katengeneza. Tumeona katoka toa pasi watu mbele hamna. Kapiga shuti, Mpanzu kapiga mashuti mangapi ambayo yatakuleta madhara mpaka watu walipagawa.
Piga mashuti nakumbuka moja.
Sio moja, karibu mashuti mawili au matatu. Sasa kama wenzao hawana ushirikiano watafanya nini? Mimi nimpongeza, kacheza vizuri, kajitahidi, kaenda kashambulia, lakini huwezi kukamaliza watu wote peke yako. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu hajafunga, wao maneno watakayosema acha waseme, lakini ukweli jana 80% ya wachezaji wa Simba ndio wamefanya ile mechi tufungwe.
Wanasema Mwalimu Fadlu kaukanikuvae, ni kweli Shabani?
Abadiliki, akishakabwa abadiliki.
Mwalimu bora, wachezaji wamemwangusha.
Mwalimu bora
Mwalimu bora, wachezaji wamemwangusha. Yes.
inabidi ipigwe lishafo.
Fadlu Davids, mwalimu bora, ila wachezaji wamemwangusha. Huo ndio ukweli. Kama kuna mtu atakasirika, sio mimi hiyo wala sijali, kwa sababu yeye ndio maono yake. Lakini ukweli mechi ya jana wachezaji wametufelisha. Hamna kumlaumu kiongozi wala nani. Viongozi wana sehemu zao za kwenda kulaumiwa. Hiyo sio kwenye dakika 90. Timu iliandaliwa mechi wakati inasema ichezwi, timu yetu iko kambini.
Inafanya mazoezi.
Timu yetu iko kambini, lakini kuna mtu anakuambia mashabiki hatujaambiwa. Kuna mechi timu inaenda kucheza nje ya nchi inashinda, mashabiki wanakuwepo.
Hawapo.
Mashabiki wanakuwepo.
Wanakuwa wapo
Haya, mechi hii nayo vile vile watu wanasema tumefungwa kwa sababu ya mashabiki, sijui hawajapewa taarifa. Mechi tumefungwa mechi 4, wote tuko pale uwanjani.
na Young Africa.
Na hao Yanga Africa.
Nyuma mwiko.
Sawa, leo hii leo ionekane mechi ya jana ndio mashabiki hawakuambiwa. Waache unafiki.
Mashabiki wa Simba ni wanafiki.
Waache unafiki. Mimi sio mnafiki, mimi mshabiki wa mpira na napenda Simba kama wengine wanavyopenda, kila mtu kivyake. Waache unafiki wa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki wamezidi.
Wanaleta unafiki. Mimi nikwambia kwa hata unafiki. Atakayechukia achukie kwenye hili. Wachezaji wametuangusha na lazima tuwaambie viongozi wetu katika hili usajili unaokuja wapige panga kubwa sana.
Tuanze na wewe Shabani, nipigie panga. Tuanze na wewe Shabani.
Wachezaji wote ambao hawana discipline, ambao wachezaji hawapambanii timu yetu waachwe, kila mtu kawaona. Lakini mimi siwezi kusema, ila mwalimu kaona na kila mashabiki wameona na hata viongozi wameona.
Unaacha kusema Shabani kama mwanachama hai wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nipigie panga lako Shabani.
Siwezi kupiga panga, tusubiri viongozi na benchi la ufundi wakae chini. Mwalimu Fadlu Davids kasema, na kwa bahati nzuri mwalimu Fadlu kasema kabisa kwamba wachezaji wa nyuma mwiko wengi wanapambana na wana experience.